Service, it was wow. Wale ambao tulikuwepo tulibarikiwa. The word of God came to us very powerfully and God surely spoke to us. Amen. So I know equally that the presence of God is together with us and we are going to hear the word. Hebu ambia mwenzako tutasikia neno la Mungu.
Utasikia neno.
Mwambie lako nimekuwa nikilisikia, lakini leo nasikia neno la Mungu. Nimeona kuna mtu hajasema kwa sababu bado anataka kuendelea kusema lake. Hilo halitakusaidia, utasaidiwa na neno la Mungu. Amen. So nataka tuombe kwa sababu ya matoleo. If you have your Thanksgiving offering, unaweza kuja hapa mbele na sadaka ya fungu la kumi, you are most welcome. Wale wengine tukisimama ili tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. And then we have the visiting worshipers. I invite you, please come forward. You are going to lead us in worship. Harakisha kama unakuja hapa mbele na sadaka ya shukurani na fungu la kumi, tunaposhukuru Mungu kwa sababu ya matoleo. Thank you so much. Tuombe pamoja. Tusimame sisi wote. We are about to hear the word of God and we want to welcome the word of God in style. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu umetufunza kutoa. Umetufunza ya kwamba kama vile wewe ulimtoa mwanao Yesu Kristo, ukatoa the best kwa sababu ya dunia hii. Na sisi Bwana umetufunza ya kwamba tujifunze kutoa katika nyumba yako. Tumetoa sadaka, tunaomba ya kwamba Bwana ukabariki kila mmoja ambaye ametoa. Tumetoa sadaka za shukrani kwa sababu ya matendo ambayo umetutendea. Endelea kuinuliwa, endelea kututendea makuu. Tumetoa sadaka ya fungu la kumi ambayo tumetoa kwa yale ambayo Bwana umetubariki kazi ya mikono yetu. Endelea na kubariki kazi yetu, biashara zetu na hata kazi ya mikono yetu. Tunaomba Bwana sadaka hii kanena na roho zetu na hali zetu, ili yale ambayo haipendezi, ambayo haileti utukufu, Mungu wetu kupitia matoleo ya siku ya leo, jambo kuu likatendeka na baraka zikafikia watu wako, ukawafuta machozi na kuwaondolea mateso, na wakawa na amani na furaha mashambani, kazini, kwa masomo na hata shughuli zao zote za maisha yao. Pokea sifa na utukufu. In Jesus' name we pray. I say in Jesus' name we pray. Amen. God bless you so much. The worshipers, it is your time. Usiketi, tunataka kukaribisha neno la Bwana tunapoenda kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Ni nani asimame mbele zako? Nani akupinge?
Mikono yako vizuri, hebu tengeneza mikono yako tunapomkaribisha Bishop Kariuki.